Naibu Rais William Ruto naye amekuwa katika kaunti ya Kiambu ambapo ameonekana kurejelea safari yake ya kisiasa katika mahakama ya ICC huku akisema anatosha kuwa mrithi wa Kenyatta ifikapo mwaka wa 2022. Ruto pia ameendeleza shutuma zake dhidi ya wapinzani wake wa kisiasa anaosema wanamezea mate kiti cha Ikulu, kama anavyotuarifu Chemutai Goin.
Mihemko ya kisiasa ni dhahiri ya kwamba imeshika kasi sasa. Nyufa katika nguzo iliyosimamisha ndoa ya kisiasa baina ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto zikionekana kupanuka zaidi na pengine ukuta haujengeki tena.
Hasla.
Katika ziara yake huko Kiambaa, eneo la Kiambu, naibu rais alichukua fursa kuwapa wenyeji historia ya jinsi ndoa yake ya kisiasa na Rais Uhuru Kenyatta ilianza, wote wakiwa wameshtakiwa katika mahakama ya jinai ya ICC baada ya vita vilivyozuka kufuatia uchaguzi wa mwaka 2007.
Waswahili wanasema akufaae kwa dhiki huyo ndio rafiki. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anahitaji rafiki wa kusimama na yeye, wengine walisema yeye ako na kesi, wengine wakasema yeye hafai kwa sababu baba yake alikuwa rais, wengine wakasema hafai kwa sababu yeye ni mtu wa kutoka Central. Lakini mimi nilisimama na yeye wakati alikuwa anahitaji rafiki.
Hii mambo ya kuvuta kazi watu wa Mount Kenya imeanza wakati yule mtu wa kitendawili ameingiza mguu katika serikali.
Naibu rais aliwakashifu baadhi ya viongozi wa kisiasa waliomzingira Rais Uhuru Kenyatta, akidai wanasubiri tu kupokezwa uongozi,
Wakati sisi tulikuwa tunasukuma serikali ya Jubilee, tunaifanyia campaign, walikuwa watu wa NASA wanatupinga. Ati saa hizi ati wanangojea Uhuru Kenyatta aendorse hawa.
na huku akiipigia debe vuguvugu lake la walala hoi, naibu rais alikariri kuwa yeye ndiye anafaa kuchukua uongozi katika uchaguzi ujao, akiapa kukamilisha ahadi walizotoa kwa Wakenya takriban miaka 7 iliyopita.
Uhuru Kenyatta kwa sababu yeye anaenda kustaafu kwa sababu amemaliza nafasi yake. Hii mpango tuko naye, ni nani anaweza kusukuma iende mbele mahali Uhuru atawachia? Ni mtu ya kitendawili ama ni hasla?
Ruto akisisitiza kuwa serikali atakayobuni itaangazia masuala ya wachochole. Na huku mrengo unaoegemea upande wake ukiwa umelalama kuhusu kutopata usalama hasa wanapokwenda kwenye mikutano ya hadhara, hii leo usalama eneo la mkutano uliimarishwa, huku wachache waliotaka kuzua rabsha wakikamatwa na maafisa wa usalama. Na baada ya matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta yaliyomlenga Ruto, naibu rais huyo hakuzungumzia swala hilo. Kinachosubiriwa sasa ni ikiwa naibu rais au wandani wake wa karibu watamjibu rais. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.